Hebu kwanza make a clear red flags za ukinunua shamba. These are the red flags that unafaa kutambua ambapo unanunua shamba. The first thing ni sellers issue ya unclear ownership. Unclear ownership ni shamba ambayo unakuta haina title deed, haina certificate of lease ama haina leasehold certificate. So shamba ambayo unauziwa alafu unakuta that iko na allotment letter, share certificate ama ballot box, inamaanisha hiyo ina unclear ownership. Hiyo ni red flag number one. Another thing ni shamba ambayo iko na eviction notice. Ukikuta shamba iko na eviction ujue hiyo iko na legality issues na uwezi cheza na shamba ambayo iko na caveat kwa sababu inaweza enda any way. Shamba ambayo iko na land dispute. So ukienda ukute shamba iko na land dispute ama ina kesi yote si yote pale imeshtakiwa, ujue hiyo shamba ni red flag, kwa sababu hata ikiwa na, let's say, iko na succession case, huwezi jua kama hii case watawahi pewa certificate of confirmation of grant. So ni red flag na wachana nayo mapema to avoid kugonjeka bilharzia. Kuna pressure tactics. Pressure tactics, unakuta shamba ambao mwenyewe ana pressure sana, anakwambia nini nini, anakwambia that hii shamba nunua tu kidogo, harakisha before hata ufanye land search, unaambiwa sijui weke 10% deposit. Hapana, hizo shamba ziko na red flag, wachana nazo. Shamba ambayo iko na land issues, maybe iko na size, unakuta kwa ground na paperwork haziambatani. Kwa ground kuna mahali inasema hii pande ni 15.9, lakini kwa ground tunapata ni kidogo, ni 14.3. So hiyo shamba iko na red flag, na ukiita surveyor wako in the process ya kufanya due diligence, alafu ata a confirm that size si salama, na hiyo shamba wachana nayo, iko na red flag. Alafu shamba ambayo iko na restriction. Kuna shamba ambayo iko na zoning restriction, unakuta iko na limit of use. Hiyo shamba huwezi utilize to maximum potential kwa sababu iko na a certain limit. So kuna shamba ambazo ziko na encumbrance. Unakuta shamba iko na kaloan ama iko na kadeni fulani, so hiyo shamba huwezi nunua kwa sababu hujui nini, hujui sasa, hujui the repercussions za ile loan. Loan unaweza kuta inasema 6700 ya 2007. Hiyo ndio caution, hiyo ndio wakati caution iliwekwa na ile agency yenye ilikuwa imepeana hiyo imeweka hiyo encumbrance. Alafu baadaye hiyo 6700 imekuwa ikipigwa fine kila mwaka ya 12%, na sasa tuko 2024. So unakuta ile shamba ya 6700 at current unafaa kulipa almost 800,000. So that is why shamba ambayo iko na encumbrance unafaa kuavoid sana, na kama unanunua unasettle na mwenyewe, unamwambia, unaenda kwa wakili, mnaandikana sales agreement. Shamba unaniuzia 1.1 million na ni iko na encumbrance. Encumbrance unamwambia ata settle everything ya the encumbrance na charges na pia wakili na all those costs. After amesettle ndio sasa utanunua. Sasa unakuta kuna shamba ambayo iko na environmental issues ambao ni red flag. Kuna shamba ambao maybe iko ina hazard ama iko na landslide na maybe ama iko mahali Rift Valley kwenye kuna fault line. So hiyo shamba ujue iko na red flag na ni time ya kuacha. Unakuta shamba ambayo iko na missing ama incomplete documents, haina survey plan, haina mutation form, haina deed plan, land search ukifanya itokei. So hiyo shamba ujue iko na red flag na ni time uiache. Unakuta iko na unverified document. Kama ni ukitaka deed plan ikuwe authenticated kutoka Survey of Kenya, haiendi through. So deed plan is not authenticated. Huwezi pata blueprint ya deed plan. So hiyo shamba iko na red flag na ni time ya kuiacha. Unakuta iko na unprofessional legal practice. Yule wakili wa the seller unakuta ako tu unprofessional. Una search kwa Institute Law Society of Kenya, unakuta maybe status quo yake hako active. So it's the time, hiyo ni red flag, wachana nayo. Unakuta iko unreasonable fee na charges. Shamba ya 1.1 million unauziwa 400,000, ama shamba ya 400,000 unauziwa 120, ama mtu mwenye anakubali deals haraka haraka, unakuta shamba ni ya 500,000 lakini unamwambia uko na 50,000 na utamaliza malipo in the next 4 years. Ujue yeye anataka tu umake ile 50. Ukimake ile 50 ashasonga Amekuhepa. So that's the way ya una confirm that shamba iko na red flag na unaachana nayo. Lack of physical inspection. Unanunua shamba bila kwa ground kufika. Unanunua shamba bila kulipa surveyor wako confirm location. A confirm, afanye geolocation a confirm that hii karatasi na kwa ground ziko salama. Surveyor allocate shamba the four corners with the geographical coordinates. Sasa another thing ni unakuta iko na unverifiable information. Kama mwenyewe anakuambia hii shamba unaweza set sijui zile hotels zinaitangwa cottage, lakini ukiangalia hiyo area unaona ai, hii haifiki bei. Unakuta mwenyewe anakuambia hii hata unaweza weka kampuni ama hii unaweza lipa majani na ni dry areas. Ukikuta na over promise, hiyo ni red flag na wachana na hiyo shamba. Another thing, unakuta shamba ambayo ukifanya land search iko na encumbrances, so hiyo ni iko na caution, caveat ama restriction. So most of the time kama unataka salama, wachana, because sometimes shamba ambayo iko na shida, it's time uachane nayo to avoid toxicity. So my name is Njogu, a land surveyor. Kama una consultation ne, my number is in the bio. Unaweza, you can always consult. Remember, civic education is in TikTok is civic education, one on one is consultation. So if you get my number in my bio, you pay me a consultation fee to call me so that I may be able to respond to your issues. Thank you.